Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu watazamaji, tukiwa katika majlis fiqh tukitaja ahkam alfiqhiyya ambazo ni halal na haram kutoka kwa wanavyuoni wetu, na ujue kwamba hizi rai unazosikia zinazosema kwamba ni halal, wanavyuoni wengine akasema ni haram, makruh, mandub, hizi zote zinatoka kutoka kwa wanavyuoni wetu. Usidhani kwamba ukisikia mwanachuoni amesema haram ukadhani kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama Mwenyezi Mungu ndo alosema ni haram. La, huwa ni mwanachuoni kulingana na ufahamu wake akajitahidi, akafanya istinbati, akatutolea hukumu, akatwambia hili jambo mimi kwa muangalio wangu naona kwamba ni haramu na hizi ni dalili zangu. Na mwanachuoni mwingine naye masala yale yale naye anafanya hivyo na anatuambia kwamba hili jambo mimi naona ni halali na hizi ni dalili zangu. Kwa hivyo hizi ahkamul fiqhiyya zote unazozisikia zinatoka kwa wanavyuoni, sio kwa Mwenyezi Mungu au kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo hufai kunasibisha rai ya mwanachuoni ukamnasibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo ameharamisha hili jambo. La, takuwa umefanya makosa. Ni useme uwanasibishe wale wanavyuoni walosema ni haramu, wanasibishe wale wanavyuoni walosema ni halali, wanasibishe wale wanavyuoni walosema ni makruh, lakini usiingize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kuingiza Uislamu ndio ulosema. La, hapo itakuwa umefanya makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia Suratul Baqara aya ya 79, fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'an, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, ole wao wale ambao kwamba wanaandika kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanasema hili latoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyashtaru bihi thamanan qalilan, ili wachume mapato madogo. Fawailu lahum mimma katabat aidihim, Mwenyezi Mungu asema ole wao kwa yale yaliyoandika mikono yao. Wawailu lahum mimma yaksibun, na ole wao kwa yale walioyachuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia adhabu kali wale ambao kwamba wanasema maneno na kumnasibisha Mwenyezi Mungu. Maneno yamesemwa na wanavyuoni wao wamnasibisha Mwenyezi Mungu. Mfano wa masala ya kushika mswahafu. Kushika mswahafu ikiwa uko na janaba, ikiwa uko na hedhi. Jamhur wao wasema kwamba hufai, ni lazima uwe twahara. Lakini Ibn Hazmi yasema kwamba yafaa kushika mswahafu. Kwa hivyo hufai wewe usimame mbele ya watu uwaambie kwamba mwenye hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, hufai kushika mswahafu mpaka uwe twahara. La, ni wanasibishe wenyewe. Ikiwa ni jamhuri, sema jamhuri ndo walosema hivyo. Ikiwa walosema kwamba yafaa kushika mswahafu, usinasibishe kusema Mwenyezi Mungu ameruhusu watu washike mswahafu ukiwa na janaba ama ukiwa kwenye hedhi. Lakini mnasibishe Ibn Hazmi, sema alosema maneno haya, hii ni tafsiri ya Ibn Hazmi, hii ni tafsiri ya jamhur.
Lakini unapomnasibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe umeingia katika hawa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba amewaandalia adhabu mbaya watu kama haya, adhabu kali kwa yale wanayokumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kunasibisha kauli ya mwanachuoni umnasibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na natamani lau ingekuwa kila yule mwenye kusimama mbele ya watu amehifadhi hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni wasia, hadithi ya Buraida ambao ni wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa kwa kila kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma kiongozi na jeshi kwenda kupigana na maadui, alikuwa ana wasia muhimu anaowapatia. Wasia wenyewe alikuwa akiwaambia, wa idha hasarta ahla alhisni faaraduka an tunzilahum ala hukmi llah fala tunzilhum ala hukmi llah walakin anzilhum ala hukmika fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihim am la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa jeshi humwambia kiongozi wao kwamba wa idha hasarta ahla alhisni, na unapolizunguka lile ngome ya maadui ukawazunguka mpaka ikafikia hadi wakawa wamesarenda wale maadui, wakawa wanataka msaada kwako wewe, na wakakwambia kwamba tuhukumu na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fala tunzilhum ala hukmillah, usiwahukumu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, walakin anzilhum ala hukmika, lakini wahukumu kwa hukumu yako wewe. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amaanisha lau utakuwa ni mwenye kutoa fatwa, wanapokuambia kwamba wahukumu kwa Mwenyezi Mungu na fatwa ni yako wewe, basi iwe ni waambie kwamba hii fatwa ni yangu mimi, lakini sio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihim am la, we hujui kama umepata ile hukumu ya Mwenyezi Mungu ama hukupata. Kwa hivyo usimsingizie Mwenyezi Mungu maadamu ni ijtihadi yako wewe, ni fatwa umeitoa wewe, usinasibishe kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwenye hadithi hii ama wasia kama huu, kuna mambo matatu muhimu ambayo twajifunza ndani yake. Jambo la kwanza ni wewe utakayekuwa wamuuliza shekhe swali, usimwambie kwamba Mwenyezi Mungu asema nini kuhusu masala haya. La, mwambie wanavyuoni wasema nini kuhusu masala kama haya. Niambie aqwalul fuqaha kuhusu masala kama haya. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe mwenye kuulizwa ni uambie kwamba hizi hukumu ninazowatolea ni hukumu za wanavyuoni, na kama fatwa ni yako waambie hii fatwa ninaitoa ni yangu, na kama ni ya mwanachuoni mnasibishe yule mwenyewe mwanachuoni, lakini usimnasibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usiunasibishe Uislamu useme Uislamu ndio umesema hivi. La, wanasibishe wenyewe walosema. Na kisha twajifunza ndani yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Buraida kwamba unapotoa nini hiyo hukmu, fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihim am la, we hujui kama utakuwa umepata hiyo hukmu, hiyo ijtihadi yako, huna uhakika kwamba ni sawa ama sio sawa. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atufunza kwamba yule mujtahid huwa ni mwenye kupata, yukhti wa yusibu, hupata na akakosa kwenye ijtihadi yake. Kwa hivyo usimnasibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna makhluk, hakuna kiumbe chochote anayejua muradi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwenye aya wala sio kwenye hadithi. Hakuna anayejua muradi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia nini pale, isipokuwa ni ijtihadi za wanavyuoni. Kila mwanachuoni ana jitihadi kwa kadri ya ile ilmu yake. Kwa hivyo hizi ni hukumu za fiqhi, hukumu za wanavyuoni, sio hukumu za Uislamu, sio hukumu za Mwenyezi Mungu. La, ni hukumu za wanavyuoni, ni maneno ya wanavyuoni ndio wanaosema. Huyu asema ni haram, huyu atasema ni halali katika masala kama yale yale. Kwa hivyo tukiingia katika mada yetu ya leo, mada yetu ya leo ni je, wafaa kurudisha salamu ikiwa uko ndani ya swala? Yani wewe umefunga swala Akaingia mtu akapiga assalamu alaikum. Je, wafaa kumrudishia salamu ikiwa uko ndani ya swala ama hufai? Takuta ziliyoko, sina la kuambia isipokuwa ni kuambia aqwalul fuqaha, maneno ya wanavyoni, na rai ziliyoko ni rai mbili kutoka kwa wanavyoni wetu. Rai ya kwanza, wao wasema kwamba haifai kurudisha salamu ukiwa uko ndani ya swala. Yaani umefunga swala, mtu akakusalimia, basi usirudishe salamu. Na unaporudisha salamu, batalat salatahu. Anaporudisha salamu mtu akiwa ndani ya swala, swala yake imevunjika, lazima uswali tena. Nani walosema maneno kama hayo? Walosema maneno kama hayo, wa kwanza ni mmoja katika masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni Abi Dharr, na akafuatiwa na kina tabi'in ambaye ni al-Imamu Nakhai na Ata na Imam Malik naye pia na Imamu Shafi'i pia yasema katika kauli hii, na walio chini yao ambao ni Ishaq na Abu Thauri. Hawa wote uliowasikia ni wanavyuoni wakubwa katika mujtamaa wetu ama katika Uislamu. Wao ndio walosema kwamba hufai kurudisha salamu ukiwa ndani ya swala, na pindi unaporudisha salamu basi swala yako imebatilika, imevunjika swala kama hiyo. Tuwaulize dalili zenu nini? Dalili zao wao wasema ni hadithi rawahu Muslim an Jabir, asema kwamba Jabir yasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi hajati faraja'tu wa huwa yusalli fasallamtu alayhi falam yaruddu alayya. Jabir asema alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa yusalli fi rahilatihi, Mtume akawa yaswali katika kipando chake. Asema Jabir, nikaja nikamsalimia, nilipomsalimia falam yaruddu alayya, hakunirudishia salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali akamfuata Jabir akamwambia, jambo lilonifanya ama lilonizuia mimi nisikurudishie salamu ilikuwa niko ndani ya swala. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba hufai kurudisha salamu ukiwa ndani ya swala. Dalili yao ya pili ni hadithi rawahu Muslim an Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud asema kwamba qulna ya Rasulullah, tulimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunna nusallimu alayka fi salati fataruddu alaina. Ibn Mas'ud amwambia, ya Rasulullah, sisi tulikuwa tukikusalimia ukiwa ndani ya swala na ulikuwa ukiturudishia salamu, mbona sasa huturudishii salamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, inna fi salati la shughla, hakika mtu anapokuwa ndani ya swala huwa mtu amejishughulisha na swala, kwa hivyo hakuna taimu ya kurudishia wewe salamu. Hizi ni moja katika dalili zao hao wanaosema kwamba hufai kurudisha salamu ukiwa ndani ya swala, na la utarudisha salamu basi swala yako imekuwa batil, imevunjika, itabidi urudie tena kuswali. Je, ikiwa kurudisha salamu huruhusiwi kurudisha salamu, je, waweza kurudisha salamu kwa ishara? Yani uko ndani ya swala mtu akakusalimia ukamrudishia kwa ishara, sio kwa kutamka lafdhan, sio lafdhan kwa kutamka, la, kwa ishara, ikiwa ni kwa mkono, kwa kichwa. Je, waweza kurudisha salamu? Hapa wametofautiana wanavyuoni hawa waliosema kwamba hufai kurudisha salamu lafdhan, kwa kutamka, ambao tumewataja hao wanavyuoni wametofautiana hapa kwenye ishara. Baadhi yao wasema wafaa kurudisha kwa ishara na baadhi yao wasema la, hufai kurudisha kwa ishara. Wanaosema kwamba yafaa kurudisha kwa ishara ni kauli ya Imam Malik na Shafi'i na Ishaq na Abu Thawr. Hawa wanavyuoni wanne wao wasema kwamba wafaa kurudisha kwa ishara, na jambo walilolitegemea ama dalili walioitegemea ni maneno ya Ibn Umar. Ibn Umar ni Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab.
Yeye asema kwamba idha sullima ala ahadikum wa huwa yusalli fala yatakallam wa yushiru biyadi. Abdullah ibn Umar asema idha sullima ala ahadikum, unaposalimiwa mmoja wenu ukiwa ndani, wa huwa yusalli, na yeye anaswali, yani uko ndani ya swala ukasalimiwa. Abdullah ibn Umar asema basi fala yatakallam, usiongee ndani ya swala, wayushiru biyadihi, utashiria kwa mkono wako. Kwa hivyo Abdullah ibn Umar asema huruhusiwi kutamka wa alaikumus salam wa rahmatullahi, bali utaashiria biyadihi, kwa mkono wako. Je, huku kuashiria ni vipi? Utaashiria namna gani? Je, unaposalimiwa ndani ya swala utasema wa alaikumus salam ama wa alaikumus salam ama utafanya vipi? Swali hili aliulizwa Bilal radhiyallahu anhu, akaulizwa, wewe ulikuwa ukiswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akirudisha vipi salamu kwa ishara akiwa ndani ya swala? Bilal twaambiwa, fabasata Bilalu yadahu, Bilal akakundua mkono wake na akafanya namna hivi, yani huu upande wa juu ukawa uko juu na huu batnul kafi ikawa iliko chini. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudisha salamu akifanya ishara namna hii. Na kuna hadithi nyingine yasema kwamba alikuwa akiashiria kwa kidole. Hiyo ni moja kuonesha kwamba yafaa kurudisha kwa ishara. Baadhi yao katika hawa ambao kwamba walosema kwamba hufai kurudisha salamu lafdhan, hawa ni gurupu wamegawanyika. Hawa moja wasema yaruhusiwa ishara, wengine wasema huruhusiwi kufanya ishara ndani ya swala, bali utarudisha salamu baada ya kumaliza swala. Kwa hivyo wasema kwamba hufai kuzungumza wala hufai kurudisha kwa ishara, bali utairudisha salamu baada ya kumaliza swala. Ukimaliza swala ndio utajibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani waliosema hayo? Waliosema hayo ni sahabiyul jalil ambaye ni Abi Dharri na Atwa na al-Imamu Nakhi ambaye ni Ibrahimu Nakhi. Hawa wasema na Daud. Hawa wasema kwamba salamu utarudisha baada ya kushamaliza kuswali. Abu Hanifa yeye asema hakuna kurudisha salamu kwa ishara wala hakuna kurudisha salamu kwa lafdhan, kwa kutamka. Kwa hivyo hii ni rai ya kwanza, hawa wanaosema kwamba huwezi kurudisha salamu lafdhan, kwa kuzungumza. Rai ya pili ni rai ambayo kwamba wao wasema kwamba hapana makosa kurudisha salamu lafdhan, kwa kutamka. Kwa sababu gani? Wao wasema kwa sababu maneno jambo lililokatazwa ni uzungumze, yani utamke maneno, mazungumzo katika swala, hilo ndo jambo lililokatazwa. Ama kusema wa alaikumus salam, hilo halikukatazwa. Kwa hivyo hapana makosa kurudisha wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kwa hivyo hawa wametofautisha, wasema kwamba lililokatazwa ni mazungumzo ndani ya swala, lakini sio kurudisha salamu. Ni kina nani hawa waliosema hivyo? Wa kwanza ni Said ibn al-Musayyab, ni mmoja katika mwanachuoni mkubwa huyu, na akafuatiwa na Al-Hasan ibn al-Hasani na Qatada. Hawa ni wanavyuoni wakubwa, nao wao wamesema kwamba hapana makosa kurudisha salamu ukiwa ndani ya swala. Kwa hivyo rai ziliyoko ni rai mbili. Je, yafaa kurudisha salamu ukiwa ndani ya swala? Hawa wa mwanzo wao wasema kwamba hufai kurudisha salamu bali utarudisha ishara, na wengine wasema la, hutorudisha ishara, utarudisha salamu baada ushamaliza kuswali. Na hawa wengine wasema naam, waweza ukarudisha salamu lafdhan, kwa kutamka. Hizi zote ulizosikia ni rai za fiqhi za ufahamu wa wanavyuoni, na wote wanavyuoni wako sawa katika ufahamu wao. Kila mmoja amejitahidi na akatoa rai yake, na kila mmoja amejitahidi akatoa rai yake. Hawa wako sawa na hawa wako sawa, na hili ni katika hukumu za fiqhi, na hili ni katika ufahamu wa wanavyuoni. Kwa hivyo uko na haki ya kuchukua rai ile ambayo kwamba wewe umeona kwamba hii rai iko sawa. Ni wewe mwenyewe uangalie, uone rai hii iko sawa, uchukue rai kama ile na uwe mwenye kuifuata. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.